Mimi hapa sikupe theolojia. Ukiniuliza hivi vitu nimesoma chuo gani, sitakwambia kwa sababu sio vya kwangu. Nimepewa na nani? Na Baba. So nakupa kitu ambacho ananipa yeye mwenyewe. Sijakusomea theolojia kwamba Martin Luther King alisema, hapa nimekupa ambacho nimepewa na Baba. So ni kodi ya msingi. Imagine mara ngapi ulikuwa unatumia ule muda unatumia kwa jina la Yesu, nataka kupiga hatua, achia familia yangu. Sasa hivi utatumia tena huo muda. Unasemaje? Napenya katika jina la Yesu. Napenya katika jina la Yesu. Napenya katika jina la Yesu. Na hilo neno katika jina la Yesu haimaanishi jina jina, inamaanisha nini? Mapenzi. Katika mapenzi, yani haya ni mapenzi ya Kristo mimi kupenya, napenya. Hii ni ahadi ya Kristo mimi nipenye, napenya. You understand? Sasa unaambiwa ukiomba uwe na nini? Uwe na neno. Si ndio? Ndivyo unavyoambiwa kwamba ukiomba uwe na neno, usipokuwa na neno Mungu hajibu. Sasa wewe unajua neno ni hili, kitu ambacho sio kweli. Sio kweli. Mimi nasema hivi, hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Elewa vizuri. Biblia inasema hivi, ukienda kuomba hakikisha unakuwa na nini? Unakuwa na neno. Hujawahi kusikia ukiomba kama huombi na neno Mungu hajibu. Wewe ukatafuta maneno. Bwana ulisema. Bwana ukajua hilo ndio neno. Pole rafiki yangu, pole. Walikupiga. Walikupiga. Hawakukwambia cha kufanya vizuri. Si ndio? Okay. Anasemaje? Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Huyo nani? Huyo neno. Ambaye neno ni nani? Ni Mungu, si ndio? Si ndio? Ndani yake ndimo ulipokuwapo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza haliku, si ndio? Si ndio? Kodi ya muhimu sana usisahau. 14 anasemaje? Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa Mungu, si ndio? Jamani tusome kwa pamoja. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. So tukisema neno tunamaanisha Mungu. Tukisema neno tunamaanisha hili ni nini? Ni neno la Mungu, sio Mungu. Ni neno la Mungu, sio Mungu. So ukienda kwa Mungu hakikisha unakuwa na nini? Na neno. Maana yake unakuwa na nini? Na Mungu. That's number one thing. Very important, number one thing. So unakuwaje na Mungu sasa? Unakuja na kwa sababu tumekaririshwa. Ile ukienda ile ukiomba uweze kujibiwa, neno na neno. Mwambie Mungu alichokisema, mwambie Mungu ahadi zake. Sio umekariri andiko. Na ndio maana mapadri wana maandiko lakini hata pepo hawezi kutoa. Maaskofu wana maandiko lakini magonjwa wanashindwa kukemea. Wana theolojia wakubwa ambao wanasoma theolojia, mpelekee pepo hawezi kukemea, na theolojia na maandiko anayajua. Atakuchambulia kuanzia kanisa la kwanza la mitume mpaka la mwisho, atakwambia kila kitu. Lakini bado ugonjwa kukemea kansa ni shida. Alafu kuna wana wa Mungu tu ambao hawajaenda theolojia wala nini, ila wamefunuliwa tu na Bwana hizi siri za mbinguni. Alafu ghafla akitokea anasema kansa yayuka, kansa yayuka. Ndio maana tunapigwa vita sisi watumishi wa Mungu, manabii. Kwa nini? Kwa sababu wenye theolojia yao wanayojua dini wameshindwa kukemea mapepo, wameshindwa kuponya kansa. Wewe dogo umekuja tu from nowhere, hujulikani umetoka wapi, unasema kansa ondoka, kansa inaondoka. Mtu anashuhudia anasema alikuwa na kansa, kansa imeondoka. Lazima wenye dini wakupige vita. Sisi ndio wazee wa neno, tumeshindwa hivi vitu. Wewe unawezaje? Una nguvu za giza wewe. Kwa nini hawakujua hii kodi? Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Twende 14, anasemaje? 14 ndio siri ilipo. Naye neno alifanyika mwili. Kodi iko wapi sasa hapa? Kodi ipo kwenye kumuona Mungu kama mtu. Kodi, kwa sababu hapa anamzungumzia Yesu, muda huo anamzungumzia Mungu. Kumbuka Yesu ni Mungu, Mungu ni Yesu. Unaelewa? Mungu akiwa mbinguni kama baba ni Mungu Baba. Hamna Yesu pale. Mungu akija duniani huko anakuwa nani? Anakuwa Yesu. So hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. So amemzungumzia tayari nani hapo? Yesu. Hapo mwanzo kulikuwa na neno. Neno ni nani? Ni Yesu. Naye neno alikuwa kwa Mungu, maana yake amesharudi kwa Mungu Baba, si ndio? Na inafuatia naye neno ni Mungu. So Yesu Mungu ni kitu kimoja. Tofauti ni kwamba akiwa mbinguni pale ni Baba, akija huku duniani ni Mungu pamoja nasi, kwa maana ni Yesu. Anakuambia hivi, huyo Yesu akafanyika mtu. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, alafu naye neno alikuwa Mungu. So amezungumzia vitu viwili kwa mara hii moja. Hapo mwanzo kulikuwa na neno. Ni nani wa kwanza anazungumziwa hapo? Ni Yesu. Naye neno alikuwako kwa Mungu. Tayari Yesu hapa duniani ameshachukuliwa, amerudishwa kwenye asili yake mbinguni kule. Alafu naambia hivi, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo tayari ushaambiwa Yesu ni Mungu, Mungu ni Yesu. Imeishia hapo. Njoo 14. Naye neno kafanyika mwili. Aha. Tunamwona Yesu huyu hapa. Si ndio? Tunamwona Yesu huyu hapa. Alafu huyo mwili akakaa wapi? Kwetu. So tukaona utukufu wake.
Si ndio? Sasa angalia kodi inakujaje sasa hapa, kwamba kwa hiyo kumbe natakiwa nikienda kwenye maombi niende na neno, sio neno Bwana ulisema. No, naenda kwa Yesu kwenye ufahamu wangu namchora mtu ambaye yuko ndani yangu akafanyika mwili akakaa kwetu. So mimi Dennis hapa ndani yangu kuna mwili mwingine huko huko ndani ambao unaitwa Yesu huko huko ndani, na usikia na ufeel kama ninao. So nikisema katika jina la Yesu pepo toka, nasikia kabisa kwamba kuna kitu ninacho huko ndani. Hiyo ndio maana ukienda kuomba nenda na neno, haimaanishi Bwana ulisema. No, Bwana ulisema. Watu wa Mungu, hii haina nguvu yoyote. Hii lala hivi, weka kifuani, haina nguvu yoyote, ila hii inakuelekeza kwa mwenye nguvu. Yohana 5:39. Kwa hiyo ukisema hii neno la Mungu lina nguvu tena lina uweza, sio wa maandiko. Jamani, Mungu ni wino. Ni jamani, basi Mungu ni wino, Mungu ni makaratasi. Kwa hiyo sio Mungu, yani neno la Mungu sio Mungu. Jamani, huyu ni Mungu. Haya ni maandishi jamani. Haya maandishi yanamuelezea Mama Samia. Utasema Mama Samia? No. So anasema hivi, mwayachunguza chunguza maandiko mkidhani ya kwamba kuna uzima kwenye maandiko, wakati hayo maandiko yananizungumzia mimi. So mkinitaka mimi msiishie kwenye maandiko, nendeni kwenye maandiko yalikowaambia muende. Mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa ndani yake. Yaani ninyi mnaochunguza maandiko, ninyi wana theolojia mnachunguza maandiko. Hapo kwani Yesu alisemaje? Hapo kwani Yesu anasemaje? Nyinyi mkidhani kwamba humu ndani kwenye maandiko yana nini? Yana uzima ndani yake, yana majibu ndani yake. Kumbe hapana, anayezungumza hapa ni nani? Ni neno. Neno ni nani? Ni Yesu. Anasema mnayachunguza maandishi, maandiko, wino mnachunguza. Hapa Yesu alisemaje? Bwana ulisema, Bwana ulisema. No, haya ananiambia, anawaambia kuhusu mimi hapa. Kwa mkitaka mpate hii nguvu halisi, msiyachunguze haya, badala yake yaangalieni amewaambia muende kwa nani? Nani amefanya? Si ni mimi Yesu. Yawekeni maandiko sasa pembeni. Njoni kwangu nitafuteni sasa kwa bidii. Yesu tunakuhitaji. Njoni kwangu mimi niingie ndani yenu, niwe kama mtu, nifanyike mtu ndani yenu. So ukitembea namna hii unajiona kabisa kwamba kuna kitu kipo huko ndani. So uwezo wako wa kuyabadilisha haya maandiko. Yaani kwa mfano ukisema hivi, Yesu akamwambia simama uende umepona. Usiseme Yesu akawaambia kwenye andiko. Yaani muone Yesu kama amesimama hapo, mgonjwa yuko pale, anamwambia simama uende. So kwenye akili yako ukiweza kuona Yesu alimwambia simama uende, alafu mtu akasimama akaondoka. So ukienda kwa mgonjwa unaenda na akili hii, naenda nikiwa na Yesu ndani yangu, amefanyika mwili, anakaa wapi? Ndani yetu. Tukauona utukufu wake. So ukienda kwa mgonjwa anasema tu katika jina la Yesu ondoka. Lakini kwenye ufahamu wako unajua siko mimi peke yangu, niko mimi na nani? Na Yesu ndani yangu. Kwani Yesu hajasema mtu akiokoka akiamini mimi Baba na Roho Mtakatifu tunaingia ndani yake, tunakaa kwake, tutakula pamoja naye. Imagine unakula ugali pamoja na Kristo. Yaani maana yake nikiwa na mega tonge wa naweka hivi, niko na Kristo Yesu anakula ugali, hali ugali, lakini ili mimi niishi, ili aishi ndani yangu, lazima mimi niwe hai. So nakula pamoja naye kwa namna gani? Uhai wangu mimi ni nafasi yake yeye kuishi ndani yangu, kwa sababu Yesu haishi kwenye kitu ambacho hakina pumzi, haishi. So the Bible has no power. Why has no power? Because it's just the word that speaks about Jesus. Ni neno ambalo linamzungumzia Yesu. So mimi nataka kufanya miujiza, mzee, nifanyeje? Nikariri ile andiko mzee, nikariri Mathayo yote niijue. Ndio eh? Nini nifanye vitu makubwa? Nafanyaje badala yake? Nasoma, inamuelezea Yesu, si ndio? Kwamba Yesu anafanya kitu fulani. Kwenye ufahamu wangu mimi namtengeneza Yesu. Picha fulani namtengeneza anakaa huku ndani. So nikitembea namna hii kwenye tanuru fulani hivi la majaribu, nasemaje? Siko peke yangu. Niko na nani? Sasa uko na Yesu kwenye maandiko. Bwana ulisema nijapopita katika uvuli wa mauti hutaniacha. Ndio neno lenyewe hilo. Sio hilo. Manake wewe unaona sasa hapa ni naye, ndo napita sasa hapa. Ndo napita kwenye uvuli wa mauti, ndo napita niko naye hapa. Haleluya. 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 Haleluya.